Tufikie malengo hayo ili kila nyumba ya Mtanzania iwake umeme. Wako watu tumewapa kazi hiyo, wako wakandarasi tumewapa kazi hiyo, yako makampuni tumewapa kazi hiyo, na tumewapa ratiba maalum ya kupeleka umeme. Ndio maana nilikuwa namuuliza pale Mwenga, lini umeme unawaka? Tunayo ratiba ya kupeleka kila sehemu. Tunajua nchi hii ni kubwa, huwezi kulala na kuamka umepeleka umeme kila sehemu. Pana manguzo ya kusafirisha, pana mita, pana transformer. Tumeweka serikali ratiba maalum. Ndio maana nikasema huyu lazima ajue ratiba hiyo na aifuate. Lakini la tatu, na hapa ndio nataka mnisikilize vizuri, ili tutimize malengo hayo, hakuna fedha za fidia. Kijiji, kitongoji, kata inayotaka kupelekewa umeme kijijini ijue hakuna fedha za fidia. Ni lazima nyinyi wanakijiji mkubaliane, mtoe eneo, nguzo zipite. Kwa hiyo mkitaka mambo ya fidia, na rais serikali hii inawalipia fidia, nyinyi mmebaki na 27, umeme utachelewa kufika kwenu. Haya nawaambia ukweli. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, waambie wananchi wako ukweli. Watendaji wa kata, vijiji, waambieni wananchi nini? Ukweli. Tunataka kila nyumba iwake umeme. Kwa hiyo kijiji mkiambiwa hapa umeme unapita, tunaomba mita miguu mitano, miguu mitano, toeni. Lakini mkisema habari ya fidia, hii sio miradi ya barabara, mtatuchelewesha. Leo tunaongoza Afrika, tunataka tuongoze hata duniani ikiwezekana. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, mwambie wananchi ukweli. Hayo maeneo ambayo dada umeomba kuongezewa upana, waongezeni, kwa sababu upepo ukija, laini ya umeme iko karibu na miti, miti inadondokea, inaleta shoti, umeme unakatika kule. Mmenielewa vizuri? Niseme nisiseme? Hapa naambiwa kuna tatizo. Baadhi ya maeneo watu hawatozwi 27,000, wanatozwa zaidi ya 27,000. Jamani, hiyo kweli? Naambiwa kuna watu wanatozwa 50, kuna watu wanatozwa laki na 87. Kweli? Haya, naomba tuende taratibu. Mwenga, naomba umpe kipaza sauti. Kwanza kabla ya Mwenga, wakati anaandaa ulimi, TANESCO na REA, kuna maelekezo ya kutoa umeme kwa kutoza 50,000 na laki na 87. Sogea hapa wakuone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo ya serikali yanasema kwamba vijijini kote ni 27,000 na hakuna bei nyingine zaidi ya hapo.
Mwenga, karibu. Sogea mbele wakuone dada vizuri, na umependeza kweli na gauni lako. Haya, hili jambo likoje?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. 187,000 ililipwa, tulikuwa ni bei elekezi tuliokuwa tumepewa na EWURA wakati tunaanzisha mradi.
EWURA.
EWURA. Bei elekezi kwa sababu sisi tuna wateja wetu, ni kampuni inayojitegemea. Kwa hiyo hivyo wakati tuna apply tulipewa bei elekezi.
Mna apply mradi wa REA?
Hapana, ni kampuni ya Mwenga Hydro inayozalisha umeme. Wakati na apply kusambaza vijijini kabla REA haijaanza, ilipewa bei elekezi ya kuingiza umeme ambapo tulipewa na EWURA.
Hiyo ni kabla ya REA.
Kabla ya REA.
Baada ya REA
ilipokuja REA ilishushwa bei. Wateja wanasema wanalipa 50,000 kwa sababu wanaunganishiwa hela ya fomu, pia wanaunganishiwa hela ya unit.
Ngoja, ngoja twende taratibu. Kibengo oye. Hebu nishibishe vizuri. Hiyo 50 inatoka wapi?
50 inakuwepo na fomu ya maombi ya umeme ambayo mteja analipa kwenye kampuni yetu, inakuwepo na hela ya connection fee, gharama ya kuingiza umeme, alafu inakuwepo na hela ya unit 50.
Hiyo ni REA, hiyo ni REA. Hiyo ni REA.
REA. Mita yetu inakuja na unit 50.
TANESCO, sogea mahakama ya wananchi hapo. Hayo ni maelekezo yako wewe kama TANESCO Mufindi, au ni maelekezo ya serikali?
Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo ya serikali ni kwamba mteja anahudumiwa kwa 27,000 pekee.
Hayo ya 50,000 yametoka wapi?
Sijafahamu yametoka wapi.
Mwenga, maelekezo hayo ya gharama ya fomu, gharama ya connection umetoa wapi?
Yaani maelekezo ni kwamba mita zetu zinakuja na unit 50.
Nani aliyekutumeni unit mita zenu zije na unit 50? Sisi tunapeleka umeme maeneo mengine. Hebu TANESCO njoo, mpe TANESCO. Mita tunazopeleka kule maeneo ya vijiji vingine zina unit 50.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mita zinatofautiana. Kuna mita ambazo zina uniti 10, lakini kabla ya mwaka jana, sikumbuki mwezi vizuri, lakini kulikuwa na mita zilikuwa na uniti 50.
Ehe.
Lakini uniti 50 sio sehemu ya gharama za connection.
Ni gharama ya nini na mnaikokotoaje, mnaitoaje?
Zile mteja anaunganishwa kwa shilingi 27,000. Lakini kwa sababu siku unamuunganisha mteja, umeme lazima pale uonekane unawaka, ile mita inakuja na kiasi fulani cha unit.
Unit. Sawa.
Inaweza ikawa na uniti 10, mwanzo zilikuwa na uniti 50.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo zile mteja analipa kwa utaratibu wa kawaida kwamba amezitumia,
Utaratibu wa malipo sio connection.
sio connection.
Sasa nyinyi mbona mnaniambia kuna hela ya fomu, na hiyo hela ya fomu
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fomu kwetu sisi huwa haiuzi na haina gharama,
ndio mmeelekeza wakandarasi kwamba wananchi watozwe hela ya fomu?
na fomu imeandikwa kabisa kwamba haiuzi, kwa hiyo haina gharama yoyote.
Wewe dada, una sample ya fomu hapo mnayotoa, unayo hapo?
Hapana, hapa sijatembea na hilo, ni fomu ya maombi.
Kwa nini mnawatoza wananchi gharama ya fomu?
Hiyo gharama ya fomu tulikuwa tunawatoza toka tulipopata maelekezo
Nauliza baada ya REA. REA ni mradi wa serikali, na mradi wa REA una maelekezo maalum. Maelekezo maalum. Sisi serikali sio wapumbavu kuambia wananchi walipe 20,000 na ngapi, sio wapumbavu. Tunajua kwamba gharama ya kupeleka umeme ni kubwa kuliko 20,000 na, lakini huu ni mkakati wa serikali, ni maelekezo ya serikali. Hatuwezi kuwa na wakandarasi mnaenda kule mnajifanyia mnavyotaka nyie, mnakuwa na double standard. Sehemu nyingine fomu bure, wewe unatengeneza gharama ya fomu, umeitoa wapi? Na huyu anayesimamia umeme kwenye wilaya hii hana maelekezo hayo, wewe umeyatoa wapi? Tumesema mwananchi aunganishiwe umeme kwa 27,000. Kama kuna unit umeme humo mule, hiyo sasa ni jambo lingine. Na hiyo lazima umpe mwananchi elimu kwamba mita ili iwake, tujue umeme unawaka, tutesti mitambo, lazima kuwe angalau kuna unit. Na unit hizo gharama yake labda ni 5,000. Baada ya 27 kuconnect umeme umeingia kwa mwananchi, ndio hayo mazungumzo yanakuja. Sasa wewe unazungumza form, unazungumza connection, unazungumza nini, unatoza 50,000. Nani amekupa maelekezo haya? Mpe mic huyo. Mmetoa wapi maelekezo ya 50,000? Hebu niambieni, labda mmepewa maelekezo na TANESCO, nijue kwamba watu wabaya ni watu TANESCO, nishughulike nao.
hatujapewa na TANESCO, sisi tunapewa maelekezo kutoka EWURA.
Wewe nisikilize. Umeniambia kabla ya REA ulikuwa unapewa maelekezo na EWURA.
Bado bei za EWURA nazo zinatumika.
Kabla ya REA ulikuwa unafanya kazi kama kampuni binafsi ya kupeleka umeme kwa wananchi, si ndio? Baada ya REA kazi ya kupeleka umeme vijijini nani amekupa?
Naona hatuelewani mheshimiwa.
Nieleweshe.
Sisi tuna leseni ya kusambaza umeme vijijini kabla hata haijaanza REA.
Tulikuwa tunasambaza mara ya kwanza,
Baada ya REA, nataka kujua baada ya REA mnafanyaje kazi zenu?
bado ni sisi ni kampuni na tunasema
Kwa hiyo hamfanyi kazi mliopewa na TANESCO.
TANESCO hawajatupa kazi yoyote. Sisi ni kampuni inayojitegemea.
Kwa hiyo hiyo kazi ya kupeleka umeme vijijini mmejipa nyewe wenyewe.
Ndio.
Ndio mnatoza wananchi 50,000. TANESCO, sogea. Twende taratibu. Hebu nieleze hilo jambo ambalo linaelezwa. Inakuwaje serikali inapeleka umeme chini ya REA na nyinyi mnaruhusu vikampuni binafsi na wenyewe vinapeleka umeme kule kule tunakopeleka sisi, na tumeweka bajeti yake na malengo ya vitongoji na vijiji vyote? Inakuwaje mnafanya hivi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo ya serikali yanataka kitu kimoja, kwamba kampuni ya Mwenga Hydro imepewa vijiji 32 vya kusambaza umeme, ndio, na inasambaza umeme na mbili, na si tu hiyo kazi walikuwa wamepewa na serikali, lakini sisi kwa sababu ndio tuna dhamana ya kusimamia umeme kuhakikisha unafika kila mahali kama TANESCO, pia tunafuatilia na kazi zao na kuhakikisha kwamba vijiji vile tulivyowapa wawe wamefikisha umeme.
Umeme vijiji 32, nyinyi mmewapa kazi hiyo, sawa?
Na si tu kwamba kampuni hii ilipewa na serikali, kwa sababu maelekezo ya REA pia yapo kwa ajili yao, na wakati wao wanaanzisha hii kampuni yao, miongoni mwa jukumu lao kubwa ni kupeleka umeme vijijini, na vijijini wanaohusika ni REA, ambako ni REA ni Rural Energy Authority, ndio.
Yanasemaje?
Na wapo pia kwenye ukienda kwenye mitambo yako ya kuzalisha pale, siku ya uzinduzi pale na nembo ya REA iko pale. Kwa hiyo nafikiri wanaelewa vizuri.
Sasa hiyo kazi mliowapa ya kupeleka vijiji 32 kwa bei gani? Kwa bei wanaojipangia wao au kwa bei ya serikali tuliyotoa?
Bei ya serikali ni 27,000 kupeleka umeme vijijini, na uniti moja ikiuzwa kwa shilingi 100 bila VAT. Hayo ndio maelezo ninayofahamu.
Kwa nini huyo anauza 50,000? TAKUKURU naagiza hii kampuni inayoitwa Mwenga Hydro kwa kushirikiana na TANESCO ambao wametoa maagizo na maelekezo kwa mujibu wa huyu ofisa, nataka uchunguzi uanze haraka mara moja.